Unasema unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Gideon Davi.
Gideon.
Ndio.
Gideon, unauliza mtu akitaka kusilimu anafanya nini?
Ndio.
Ukitaka kusilimu unakiri kwa mdomo na kuamini kwa moyo Mungu ni mmoja na unaamini mitume wa Mungu, unakuwa Muislamu. Yaani hapa hapa dakika moja ishi hujakuwa Muislamu. Uko tayari?
Mimi niko tayari.
Haya, sema bismi lahi Rahman Rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim Aish Hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasul Lahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ndio mtume wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimeslimu.
Ungependa jina gani ndugu yangu?
Lolote yenye mtanipatia.
Waonaje uitwe Abubakar?
Abubakar.
Ama Said? Kuna Abubakar, Said, Yusuf, Hussein, Hassan, Said.
Saidi.
Kwa hivyo utaitwa Said, sawa? Karibu sana katika Uislamu, sawa?
Nashukuru.
Alafu unamuona huyu anaitwa Ustadhi Abubakar Koesh.
Ndio.
Ukija pale msikitini uulize Ustadhi Koesh yuko wapi, utamuona. Tuko pale Jamia, pia unaweza kuja, utapata kitabu ya sala na utapata mwelekeo wa kuabudu ndani ya msikiti, sawa?
Nashukuru.
So ukija pale uulize Koesh, utaambiwa.
Koech. Nakuja.
Haya, hapo Jamia Mosque. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Naam, tukiendelea na katika kipindi chetu cha Dawa Mitaani tukiwa katika mji wa Nakuru kama mlivyoelezwa na amiri wetu Sheikh Yusuf. Basi tumetembea na kukutana na baadhi ya ndugu zetu na marafiki zetu. Vipi hali? Mko wazima brother? Mimi kwa majina najulikana kama Sheikh Abubakar, ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Ibrahimu, Muislamu kama Muhammad. Na pia vile vile ujumbe huo wa Uislamu tumeona tuwaletee na nyinyi pia. Umesema kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaac Maina.
Isaac Maina. Isaac Maina, pengine umewahi kusikia habari kuhusu Uislamu?
Nasikia sana na tena napenda sana hiyo maneno.
Na unaonaje tunakukaribisha katika Uislamu? Kama unapenda maneno ya Uislamu, tunakaribisha nawe katika Uislamu Bwana Isaac Maina.
Ehe, inshallah, alhamdulillah nasema siko tayari saa hizi, lakini sasa nikikuja sasa nitakuwa nanyi.
Uko tayari? Na una swali yoyote pengine ungependa kuwauliza Waislamu?
Naweza uliza?
Karibu uliza.
Nauliza sasa, mtu akikuja huko anaweza vaa, anaweza kuwa na nywele ama mpaka anyoe?
Anauliza ikiwa huko anakuja kwa msikitini, je, mtu anatakiwa awe na nywele ama nywele? Utakuwa na nywele tu, haina tatizo.
Inshallah, alhamdulillah. Ni hiyo swali tu, sina lingine.
Yaani bora nywele iwe safi.
Bora nywele iwe safi. Msikize kidogo amiri wetu.
Hiyo ndio kawaida.
Nywele iwe safi, iwe kawaida, Uislamu ndio. Na ndugu yangu unajulikana kama nani?
Rashid Wangoi.
Rashid Ndongo Wangoi. Rashid Ndongo Wangoi, na si hapa mbele kuna jina Rashid. Ni Muislamu ama?
Muislamu.
Asante. Muislamu wa kuzaliwa ama Muislamu?
Ni silimu lakini silimu kitambo sana nikiwa
Na unafuatilia?
bado.
Basi tunakukaribisha kwenye msikiti uweze kufuatilia Uislamu. Asante ndugu yangu, jambo.
Jambo sana.
Ndio, unaitwa nani brother?
Ni Jose.
Naam?
Jose.
Jose, vipi lakini Jose? Tumekuja na habari njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kitabu cha Qur'ani na kitabu cha Biblia. Je, Waislamu wewe unavyoona Waislamu, unachukulia Waislamu kama watu gani?
Waislamu mimi nachukulia kama wenye wanajua kwenye hii dunia inaelekea, na pia nawatambua kama wasema ukweli.
Asante sana. Na mimi kama ndugu yako, maneno yako imenifurahisha. Unasemaje na mimi pia ujiunge na dini ya Kiislamu?
Islamu ni saa ingia lakini si Islamu bado.
Oh, hujasilimu bado lakini umeingia. Basi hebu sikia huyu bwana aongee na lugha yenu kidogo. Hebu muongee na lugha ya kinyumbani kidogo.
Sasa unaposema umeingia, ukiuga nĩ ũingĩrĩte no ndũrĩ ũratuĩka mũithĩramu rĩ, nĩ kuga atĩ tũrenda tũthiĩ tũkahoyage hamwe, Tuhoyage Ngai ũrĩa agĩrĩire kũhoywo, tutige ũrimũ ũyũ wa andũ aya magayũkanagia Ngai maita matatũ na angĩ makiugaga anga Ngai nĩ arĩ ciana.
And Au nĩ njũĩ. Au nĩ ma.
Tũhoe Ngai o ũrĩa ũmwe wahoyagwo nĩ athuri aitũ wa Kĩrĩnyaga, tondũ nĩwe ũhoyagwo nĩ Ithĩramu.
Ĩyo nĩyo ma.
Ithĩramu rĩtingĩgayũkania Ngai, rĩtũraga rĩhoyaga Ngai ũmwe ũtaciara na ũtaciarwo, na Muhammad ti Ngai. Na nginya ũmũthĩ ũyũ Ithĩramu nĩ rĩthĩnjaga nĩ ũndũ wa Ngai. Akristiano maugaga gakenge nĩ gathĩnjirwo. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ Ngai ere Ibrahimu athĩnje mwana wake. Rĩrĩa gĩakinya kũthĩnja mwana wake rĩ, Ngai arehe ng'ondu ere Ibrahimu aca, ndũgathĩnje mwana waku. Arabu ĩkinya hingo ĩngĩ atĩ Ngai arehe wake athĩnjwo. Ndũrona ta ĩraingĩra hakiri-inĩ?
Ndingĩra hau.
Hatingĩingĩra hakiri-inĩ.
Ndingĩingĩra nani.
Ningĩ Ngai no nginya mũndũ atinio kĩongo nĩguo one ũthamaki wa tene na tene.
Aca.
Ngai ndatongoragia andũ ũrĩa andũ mareciria, na Ngai nĩ Ngai mũmbi.
Aca.
Okorwo nĩ gũthĩnja nĩ tũthĩnjaga nĩ ũndũ wa Ngai. Okorwo nĩ Aithĩramu makoragwo kĩũngano-inĩ marĩ aiki, arũme marĩ aiki na aka kĩ kando.
Kando.
No ũmũthĩ ũyũ kanitha matũnganaga othe, na kanitha warora rĩ, kũrĩ na kanitha ga pastor nĩ mũndũrũme na mũnini wa pastor nĩ mũka.
Mathiaga othe. Mũtumia.
Nona no augire ũguo, pastor mũnene nĩ mũthuri, mũnini wa pastor rĩ nĩ mũka. Rĩrĩa pastor atarĩ kuo mũnene rĩ, mũka nĩwe ũratongoria kĩ kĩũngano.
Kanitha. Na nĩ mahĩtia manene mũno.
Thikĩrĩria maandĩko, nĩ mahĩtia moru mũno. Wakorintho wa kwanza 14:34.
Wakorintho wa kwanza 14.
Hapa niko katika lugha ya nyumbani. Watu kutoka Zanzibar wanalalamika na kutoka Tanzania wanasema ninageuza lugha. Kwanza umuhimu ni kufikisha ujumbe kwa wale watu vile itakavyowafikia kwa wepesi zaidi. Hata Muhammad anaambiwa waonye jamaa zako wa karibu. Kwa hivyo lazima pia tupende jamaa zetu, tuongee kwa lugha zao. Soma andiko.
Inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake wanyamaze katika kanisa, alo akamakile kanitha. Wacha sasa pasta mpaka ile kwaya. Hakuna kwaya ya mwanamke, sijui size 8 size 9, hakuna. Ehe.
maana hawana ruhusa kunena,
Maana wanawake hawana ruhusa kunena ndani ya kanisa,
bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
bali wanawake watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Na wakitaka kujifunza neno lolote,
Nao wanawake wakitaka kujifunza neno lolote,
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
akiwa na swali aende kwa nani?
Kwa bwanake.
Bwana yake. Maana pasta pia ni mwanaume kama wewe. Bibi yako akizoea kwenda kuuliza pasta maswali, dakika ile ingine unastukia pasta yuko juu. Ndivyo wanakuwa, maana ni mwanaume. Akija mara mbili tu, bibi yako umemwangalia vizuri, unajua bibi ya mtu sio kaa hao akula lada lada, anakuwa yuko ni kitu, unaona? Sio pasta pale pale anakuachua. Ndio unasikia maandiko yanasema wakiwa na swali waulize waume zao nyumbani. Pia mwanamke hafai kuwa rais. Mimi najua nawaambia ukweli. Saa hii utakuta kama Tanzania mwanamke ndio rais, sijui wapi ni rais, viongozi, na utakuta watu wanang'ang'ana wakisema hey, mambo ni mama. Viongozi hawafai kuwa wanawake
Niseme kwa ufupi niseme aje. Kwa kufuata karne za nyuma, hakuna mahali mwanamke amekuwa mfalme.
ama kiongozi.
Ukiangalia akina Daudi, akina Suleiman, hakuna mwana amekuwa mwanamke.
Hakuna wakati Mwenyezi Mungu ametoa kiongozi mwanamke. Maandiko yanasema nini? Na kama atatoka kiongozi mwanamke, anafaliwa aongoze wanawake.
Sio wanaume.
Mtume Muhammad anatuambia mahala popote ambapo kiongozi ni mwanamke, tarajia kuwa na mashida mengi.
Kabisa.
Soma andiko.
Gani?
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9.
2:9 Timotheo
Wa siku hizi mpaka wanaenda kanisani wakiwa na miezi yao.
Kwa na makosa.
Siku imefika, kuna hizi pampa wananunua, anafunika. Siku ya Jumapili yuko pale anagosha, na wewe uko pale. Na ni mathahirie kigongona nawe uri hau. Ngai no aigue.
Akigua.
Nikio ng'aragu ĩkũihũra kũihũra. Soma andiko.
12 Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Ehe. Ndio. Simpi mwanamke ruhusa ya kumfundisha
wala kumtawala mwanamume.
wala kumtawala mwanaume. Na Korani inasema alijalu kawamuna ala nisa, yani wanaume ndio viongozi wa wanawake. Ushawaisikia shehe mwanamke msikiti usikie Allahu Akbar, sauti ya kike inaadhili kule.
Ama ukute pale mbele anaongoza ni mwanamke, tungewatandika viboko pale, ni kutembeza kiboko. Kuna mara ingine ikifika inabidi utoe nyaunyo. Maana sasa ikiwa mwanamke atakuja kuongoza msikitini, anataka kutuonesha nini? Hapo ni nyaunyo tu.
Kuna wanaume, labda wanaume wakimeisha.
Ni wanaume. So saa hii wanaume hakuna, tuko wachache sana. Leo hata nyumbani kunao hawaongeagi. Kuna mtu akifika nyumbani hasemagi kitu. Na haitakani hivyo. Mwanamume anatakana awe kiongozi. Ndio unakuta katika Uislamu mpaka mwanaume wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa wake wangapi? Kwa sababu ni dume. Saa hii wewe ukiwa na kamoja akisikia uko na kengine mahala ni vita. Lakini Muislamu unamwambia wapi wenda uthie kwanyu nduthie. Ũgũthiĩ na ndee ĩyo ĩngĩ o haha waruta. Kwa sababu kule ni wanaume, na hivyo ndivyo, huo ndio ujumbe wa Kiislamu. Na sisi hatulazimishi watu kuwa Waislamu, na pia kila mtu ako na muda wake wa kufuata, ila tunawaachia hilo, na nyinyi pia mnazingatia. Na mtu akiwa tayari, misikiti ni mingi Nakuru, unaamua tu wacha niende msikiti, siku unaamua. Lakini ikiwa mtu hayuko tayari, hakuna dini hailazimishanagwi. Dini ni polepole. Tuko pamoja, nadhani tumeelewa. Kuna mtu naam.
Nataka kuuliza shehe. Mimi ni Muislamu.
Ndio.
Lakini nilislimishwa kitambo sana nikiwa mdogo.
Aha.
Lakini najua swala moja. Na hiyo swala nataka nijue inajihitaji vipi? Unaweza niambia?
Aha.
Naweza swali?
Kuhusu upande wa swala ama upande,
Kuhusu swala unafaliwa kwenda msikiti kusali kila wakati.
unajua swala moja, swala gani hiyo? Kwa maana kuna swala ya alfajiri, kuna swala ya dhuhuri, kuna swala ya alasiri, kuna swala ya magharibi na kuna swala ya ishai. Nguzo, yani swala kwa Muislamu ni swala tano. Lakini wewe unajua moja. Hiyo moja unaijua ni gani?
Najua moja.
Ya alfajiri, ya dhuhuri, ya magharibi ama swala ya Idi, ama unajua gani?
Labda ni Isha.
O, ni isha. Isha ni inaswaliwa saa 2 ya usiku. Ndio swala ya mwisho katika nini? Unaona eh? Lakini wewe kama Muislamu unatakana uswali mara ngapi?
Mara tano.
Kwa hivyo
Inaonekana ndugu yetu aliposilimu hakupata ufuatiliaji wala hakuna watu walimfuatiliza. Mimi nasema hivi, ukipata wakati, hata kama ni jioni ama kesho, kuja tuonane pale msikitini,
haukuhimizwa katika ndio.
Jamii.
nikupatie kitabu ya sala, ujisomee namna ya kusali, ujue sala ni gapi, ujue utasali vipi, imeandikwa na Kiswahili na Kiarabu, utajifundisha.
Najua swala moja, lakini swala yenyewe sikumbuki inaitwa vipi.
Haujui sasa utajua. Wewe usina wasiwasi.
Utajua. Wewe tutembelee pale msikitini, ukija uliza Ustadh Abubakar, alafu atakuongoza zaidi.
Yes.
Ndiye huyu.
Ndio. Na katika ndugu zetu ambao kwamba mmeweza kusikiza, mngependa kutujoin kuingia, yani mngependa tuungane pamoja, ndugu yangu. Vipi? Ungependa kusilimu pia wewe?
Ningetasirimu tu hata mimi napanga, niko na hiyo mpango ya kusilimu.
Na mpango, unajua kusilimu ni sasa. Unaona kama sio sasa ni sasa hivi. Yaani unafaa sasa hivi. Na kusilimu si lazima nikuingize kwenye maji. Ati kwa jina la Baba chublu, la Mwana chublu, la Roho Mtakatifu chublu, hapana. Unasilimu tu, unasema ashhadu, sema ashhadu.
Hasha, kusirimika sasa hiyo ndio padizo ina
Sasa ndio ya maji kwake mzuri bana.
maji ile kila maji kwa
Warumi 10:10. Warumi 10:10. Hebu soma Warumi 10:10.
Warumi 10:10.
Hebu sikiza hapa mwanangu. Kitabu cha Warumi mstari wa 10 aya yake ya 10. Hii ni Biblia.
Warumi 10:10.
Naam, naam.
Nasema hivi. Warumi 10:10 nafika hapo mwalimu sahi sahi. 10:10 nasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Ndiyo. Kwa moyo utaamini ukapata haki,
na kwa kinywa ukiri hata kupata uokovu.
na kwa kinywa kukiri hata kupata nini?
wokovu.
Kwa hivyo wokovu utapata kwa kukiri. Kwa nini?
Wokovu.
Ndio nakwambia sema ashhadu alla ilaha.
Ashhadu. Moyo wangu wala. Hebu rudi hapo vizuri hapo.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata
Tumsomee asikie.
Wacha mimi nikuje hapo, wacha mimi nikuje nione huko nimesema tutakuja.
kupata haki.
Kuja huko msikitini, lakini uko tayari ku Asante, asante.
Fuatilia vizuri, mafunzo vizuri.
Asante. Kabla hatuja kwenda sehemu nyingine, kuna mtu yote ana swali? Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Alan Mwangi.
Alan Mwangi. Usiogope Mwangi, sisi ni ndugu zako, watu wanaopenda amani na hatuna fujo. Tumekuja ili tuweze kujadiliana pamoja na kuangalia vipi tunaweza kusaidiana kupata njia ya uzima wa milele, sivyo? Bwana Mwangi, unashiriki na kanisa gani?
Mimi sina kanisa. Mimi ni
Wewe ni Mrasta. Aha, asante sana. Asante sana. Kwa hivyo sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ndio dini ya manabii wote.
Musa, Ibrahimu, Yesu, Muhammad wote walikuwa Waislamu. Unasemaje ndugu yangu?
Niko karibu, ndaweza kakuja tu.
Nataka kuja. Hauko tayari sasa hivi?
Hata saa hii venye tu, lakini mimi nitajilete.
Utajileta. Sasa ili uweze kujileta pale kwa msikiti bwana, sio pale msikitini.
Niambie ni wapi nitajilete. Najua hapo, najua hapo.
Unapajua? Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu, tuingie katika dini moja, alafu mambo yatakuwa sawa. Ndugu yangu, na swali lingine?
Nauliza swali moja. Sasa mimi nilikuwa nauliza kama either rabush ina different gani, ama ni ile mtu anaweza pata huko ununue uweke, ama mna zenyu?
Kofia unapata yoyote, maadamu ni kofia hizi za kawaida za Kiislamu, yoyote unaweza vaa, haina shida yoyote, so hakuna shida. Na msikitini hatutoi kofia hizi, sababu hata Musa, Haruni na wanawe walikuwa wakivaa hizi kofia na walikuwa wakiingia nazo ndani ya nyumba ya ibada.
Na mimi nina swali moja, nauliza vipi?
Tumalize kwanza huyo.
Uko na dread anaweza kuja kanisa kama venye nimenyoa, lakini
Msikiti.
Hii bora tu inakuwa safi,
Bora weke safi na una kofia yako kama hii.
bora hata saa hii inaonekana ni safi.
Unaona eh?
Yaani dread nywele ni kuwa safi tu kwanza, usafi tu ndio muhimu.
Unaona?
Kama inaingia maji, ubaya ni wale hawaoshagi
lakini kuna Muislamu ako na dread.
Wako wengi tu.
kichwa, wako wengi. Ubaya ni wale
Au utakuwa wa kwanza. Wako wengi wana dread, bora weke nywele zako vizuri, unazitunza katika hali nzuri, unaweka zikiwa safi.
hiyo tu.
Unanipata eh? Kuna mwingine ana swali ndugu yangu?
Nauliza swali.
Au tushamalizana, hebu kidogo tuenda mbele, wacha tuangalie mwingine. Ndugu yangu jambo. Ndio unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Wajose. Wajose, unaonaje dini ya Kiislamu unaichukulia vipi? Ama unapoona Waislamu unawachukulia Waislamu vipi?
Wako sawa kabisa.
Kwa hivyo Waislamu wako sawa. Shukrani sana Wajose. Wacha tuvuke pande ile nyingine tuangalie wale wengine. Asalamu alaykum. Ndugu yangu jambo bwana Mkorino.
Sijambo.
Ndio mimi ndugu yako Muislamu kwa majina naitwa Abubakar, na tunasema tunatembelea kila mtu, tunatembelea watu wote, na tuko na TV yetu naiona inaitwa Tauhid Islamic Preachers Online TV. Kwa hivyo sisi tunataka kujua vipi wewe unapokutana na Waislamu ama unapoona Waislamu unawachukulia Waislamu vipi?
Mimi nawachukulia Waislamu kama ndugu zangu tu, maanake si zote wa Kenya, tena si zote binadamu, na zote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, na zote tunaelekea kwake Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Helen Maina Njoroge.
Helen Maila Njoroge. Njoroge, bwana Njoroge. Mimi ninavyojua nyinyi watu ambao kwamba mnashiriki na dini katika dini ya Kikorino, mnapoingia katika sehemu za ibada mnavua viatu,
Sio pia tunavua viatu, pia tunajitaza hata si pia.
mnatawadha pia? Ah, very good. Asante sana. Je, mnasujudu? Mnasujudu wakati wa ibada, mnasujudu?
Pia si nasi tunasujudu. Hiyo ni imani yetu pia kusujudu hata nasi.
Basi tunashukuru Mungu tumeweza kukutana ndugu yetu Mkorino, na wako karibu na sisi Waislamu kwa maana wanasujudu pia vile vile wanatoa viatu na pia vile vile wanasema wanatawadha. Isipokuwa pengine ningempa Sheikh Yusuf kidogo aweze kuzungumza na ndugu yake Mkorino hapa.
Wagithomo ri mwega? Uko salama? Mimi naitwa Yusuf Wambugu. Mimi ni Muislamu na ninafurahi kusikia kwamba kwa Korani kwamba nyinyi mnasujudu na mnatawadha, lakini na mnavaa kileba.
Okay.
Hiyo yote ni kama Uislamu, isipokuwa tu kitu moja tu, hamfanyi vile Yesu alifanya.
Yote ni kama Uislamu. Gani? Vipi? Vipi?
Yesu 4:16 Luka alifanya hivi.
4:16 Luka. 4:16 kitabu cha Luka mtakatifu.
Hapa ni dawa mitaani, tukiwa katika maeneo ya Nakuru. Hapa tuko na ndugu yetu wa Githomo. Mimi mwenyewe nilikuwa Mokorino. Soma andiko.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika, unaijua sinagogi?
Sinagogi. Si ni kama ibada tu, mahali popote unapofanyia ibada, wote ni sinagogi.
Hebu tuone Biblia inasema ni nini hapo.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa anaenda wapi?
Hivyo unataka kusema wale ambao waende msikiti wana imani.
Sijasema hivyo. Nimesema Yesu alikuwa anaenda wapi?
Basi.
Biblia ndio imesema Yesu alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda msikitini, sikatai, lakini mimi naenda kote.
Na wewe unaenda wapi?
Kanisani, manake kanisani tunamtafuta nani?
Sijui, maana sijaona.
Kanisani tunamtafuta nani?
Sijaona.
Kwa imani zetu tunamtafuta nani? Tunamtafuta uso wa Mungu. Wewe unamtafuta uso wa nani?
Mimi sitafuti maana msikitini already nimeambiwa yuko.
Bas, hata si kanisani tunajua kwamba Mungu yu eh?
Maandiko gani? Mimi nimekupa Yesu anaenda msikitini.
Mahali watu wawili wanapokutana ama watatu, Mungu yuko katikati yao.
Sikatai ni kanisa.
Sasa hapa hivi Mungu ako katikati yetu. Umesikia?
Lakini hapa si msikiti.
Huyu ndugu yangu naona Mungu. Wewe ndugu yangu namuona Mungu. Huyu ndugu yangu namuona.
Lakini Yesu anaenda kwa msikiti na Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate Yesu.
Unajua kwamba
Sasa ikiwa Yesu alienda msikiti na
Sana tena.
alienda kanisani, alienda msikitini, sikatai. Sikatai. Lakini walio kanisani wanatafuta nani? Uso wa nani?
Kulingana na maandiko kuna hasara.
Wanamtafuta nani?
Wakorintho wa kwanza 11:17.
Wanamtafuta nani?
Ndio ile andiko.
Ungenijibu kwanza ndugu yangu.
Mimi napenda kutumia maandiko. Wakorintho wa kwanza 11:17.
11:17. Lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya
saa inasema siwasifu ya kwamba mnakusanyika
hamsifiwi ya kwamba mnakusanyika,
si kwa faida bali kwa hasara.
hampati faida isipokuwa hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu.
Ndio. Kwa hivyo kanisani watu wanaenda kutafuta hasara kwa mujibu wa maandiko. Msikitini ndio mahala Yesu alienda, na ndio Wagithomo, kwa vile mmefuata taratibu zote umepatia kuingia msikitini.
Haya, niambie maandiko moja tu ambayo inasema Yesu alienda kwa msikiti, akasujudu, akatawaza. Hayo yote ukinieleza hata mimi pia nakufuata.
Yesu anasujudu 26 60.
Nimekwambia vitu tatu. Ya kwanza akatawaza.
Utawadha anatuonesha zote ziko.
Umesikia?
Tutaanza
Ya pili akasujudu. Unaona? Ya tatu akawa ni Muislamu.
Ndio hii sasa sikiliza.
Umesikia?
Sasa sikiliza. Kwani kwanza anaenda msikiti.
Umesikia?
Ya pili anasujudu wapi? 26 60 26 39 Mathayo.
Kwa nini acha niwasaidie? Mbona wao wasitumie Koran?
Wewe subiri kwanza.
Mmoja mmoja.
Wasitumie Korani kutuchallenge.
Hata wewe uko karibu karibu.
Mmoja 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 mmoja.
Wasitumie hiyo Korani kutuchallenge, wanatumia hivi maandiko. Unaona?
Wacha, unajua kuongea ndio Mungu.
26
Kuongea ndio Mungu.
Saba.
26 39. Inasema akaendelea mbele kidogo,
Nake Jesu agĩthiathia hanini,
akaanguka kifulifuli,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ,
Ihinda-inĩ no kanitha-inĩ.
akihoya. Yesu anaomba uso wake ukiwa chini.
Ndio nakuuliza, alikuwa msikitini ama alikuwa kwa mawe?
Ha?
Alikuwa kwa mlima ama alikuwa kwa nini?
Hapo alikuwa kwa mlima, hata sisi Waislamu tunaenda msikiti.
Basi hakuingia msikitini.
Na hii
Ukweli ni kwamba hakwenda wapi?
Hakwenda msikiti.
Hakwenda msikitini.
kwani unatoroka Wagithomo? Wagithomo anakimbia. Anakimbia. Ndio huyo amejua kwamba ukweli uko pale na ndiposa akakimbia. Tuko katika Dawa Mitaani hapa Nakuru, tukiwa na Ustadh Abubakar
Wetu au Dawa Mtaani, na tunazidi kukutana na watu mbalimbali na kujadiliana na wao na hebu tutembee tukutane na ndugu zetu hapa. Naona kuna ndugu yangu hapa kidogo, boss.
Eti mnasemaje? Hebu niambie mnasemaje?
Yes.
Mnasemaje? Mnasemaje?
Oh, mimi naitwa Abubakar na tunapenda Wakristo na tulikuwa nataka yani tuko katika hali ya kubadilishana mawazo kwa maana sote tunahitaji ufalme wa Mungu, si kweli?
Ni kweli.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Wairimu.
Wairimu, unashiriki na kanisa gani?
Sitam. Christ is the Answer Ministries.
Okay. Sasa kidogo Bwana Yesu anatufundisha katika Yohana 16:4 akisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu aliposema mimi ndimi njia, wewe unavyofikiria ni njia kama hii au mafundisho yake ndiyo njia ya uzima?
Mafundisho yako ndio njia ya uzima.
Asante sana. Na je, unaamini vitabu vyote vya Mungu ama unaamini baadhi ya vitabu katika, kwa mfano Biblia kuna Agano Jipya, kuna Agano la Kale. Unaamini Biblia nzima au unaamini nusu?
Mimi naamini Biblia nzima, Agano la Kale na Agano Jipya.
Ndio. Katika Biblia tunapata kwamba Yesu alikuwa anaenda msikitini. Je, na wewe unakwenda msikitini kama Yesu ama unakwenda kinyume na Yesu?
Inategemea msikitini ni wapi?
Msikitini wapi?
What is your definition of msikitini?
Msikitini. Msikitini ni katika sehemu takatifu. Ni sehemu takatifu, sehemu ya ibada. Ndio. Ndio unaona Yesu ukisoma katika kitabu cha Luka 4:16 inasema hebu msomee dada yetu.
4:16.
Akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unaona Yesu alikuwa anaingia katika sinagogi. Hii sinagogi unafahamu maana yake?
Sinagogi ni kama kanisa.
Ni kama kanisa.
Siku hizi kama vile Waislamu wako na msikiti, Wahindu wako na ile temple yao. Unaona, kila mtu ako na sehemu yake ya kuabudu. Sasa Wakristo ni kanisani.
Asante.
Sasa in this case hapo walikuwa zinaitwa sinagogi.
Sasa hii ni Biblia, tunaiamini? Biblia takatifu unaamini? Na waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu, ni kweli? Sasa waliotafsiri Biblia walituambia sinagogi ni, hebu soma.
Tafsiri ya maneno magumu katika kitabu cha Biblia. Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Unaona kumbe sinagogi ni msikiti wa kwa mfano wa Kenya wakienda kanisani, hawa wa Kenya wanakuwa dini gani?
Wayahudi hiyo ni sawa. Sasa ni Wakristo.
Ah, very good. Na hawa wa Kenya wakienda msikitini wanakuwa dini gani?
Wakenya ukienda
Kwa msikiti.
msikitini si ni Waislamu?
Ala, na Wayahudi nao wakienda kanisani wanakuwa Wakristo, si ni kweli?
Wayahudi wakienda kanisani haimaanishi kwamba ni Wakristo, inategemea manake Uyahudi na Ukristo ni vitu tofauti.
Unajua kuna Uyahudi kabila, kwa mfano kuna Jews. Jews ni Wayahudi ambao kwamba ni kabila, si ni kweli? Sasa hao Wayahudi wakaja hapa Kenya, wakaingia katika kanisa lenu ambao kwamba wewe unaabudu, so wanakuwa Wakristo.
Watakuwa Wakristo kama ameokoka, kama amemkubali.
Aha, asante. Na hao Wayahudi nao wakiingia msikitini.
Wayahudi akiingia msikitini, mimi sijui mtahitaje, pengine kama nyinyi mtaongea nao kuhusu imani ya Waislamu wasilimu, basi watakuwa nani Waislamu.
Sisi tunavyojua Wayahudi ni kabila kama vile Wakenya, Watanzania, Waganda, wa Rwanda. Kwa hivyo Wayahudi wakiingia kanisani, mimi najua definitely hawa wanakuwa ni Wakristo. Wakiingia msikitini, najua hawa ni Waislamu, si ni kweli?
Hebu rudia.
Wayahudi wakiingia kanisani wanakuwa ni Wakristo.
Wayahudi wakiingia kanisani sio Wakristo.
Na wakiingia kwenye tempo,
Nimeeleza kwamba Uyahudi na Ukristo ni vitu tofauti.
kuna Yahudi dini na kuna Yahudi kabila. Sasa kuna Wayahudi, nazungumzia kuhusu kabila la Wayahudi. Wakiingia kanisani wanakuwa Wakristo au la?
Sasa unajua ni hivyo, ni mtu yoyote tu akiingia nani, kama Mhindi akiwa kanisani, unaona, wacha nikupe mfano. Mhindi Mbuddhist, hata Muislamu akija kanisani tuseme, haimaanishi kwamba wanakuwa Mkristo, hapana.
Anakuwa Mkristo. Nasema hivi, kwa mfano mimi nikawa imani yangu ni kuingia msikitini kuabudu na kwa Muislamu, na nikiwa naenda kanisani kuabudu na kwa dini gani?
Nikienda kanisani kuabudu si lazima niwe Mkristo.
Kwa hivyo
Kuwa Mkristo, unaweza kuwa Mkristo kwa sababu ulizaliwa katika dini ya Kikristo, ukaitwa Ann, ukaitwa Joseph, ukaitwa Paul, unaona? Sasa ulizaliwa katika familia ya Kikristo, ukapewa hilo jina la Kikristo, lakini haimaanishi kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo.
asante, nimekuelewa, lakini ningependa kujua zaidi kuhusu imani yako ya Kikristo. Je, wewe kama Mkristo una imani, unaamini nini?
Mimi naamini kwamba vile vile mmevyosoma hapo kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, na hakuna mtu anaenda kwa Baba isipokuwa kupitia Yesu Kristo.
Sasa huyo Yesu unamwamini kama nani?
Namwamini kama Mwokozi na Bwana wa maisha yangu.
Ndiyo, asante sana. Na unamwamini kama mwana wa Mungu wa pekee?
Kabisa kabisa kabisa.
Je, wewe una Mungu wangapi?
Na Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Je, mtoto wa Mungu naye atakuwa nani?
Unajua sasa, unajua kama Waislamu si pia wanamwamini Mungu mmoja. Mimi Mkristo pia namwamini Mungu mmoja.
Ndio nauliza, sisi Waislamu tunaamini Mungu mmoja, lakini tunaamini huyu Mungu hana mshirika, hana mtoto, hana mwanzo, hana mwisho. Kwa mfano mimi nikiamini huyu Mungu ana mtoto, unaona bana? Nikiamini Mungu ana mtoto ni kumaanisha tayari Mungu ni wawili. Kwa maana mtoto wa nyoka atakuwa ni nani?
Ni nyoka.
Mtoto wa ng'ombe atakuwa?
Hivyo hivyo.
Mtoto wa Mungu atakuwa?
Haya, hivyo hivyo.
Sasa tunaona utakuwa na Mungu wawili. Na kitabu cha Kutoka, hebu nisome Kutoka 21. Kutoka 21 nasemaje?
Kutoka 21.
Dadangu mzuri anajua maandiko eh?
Kutoka 20. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Unaona eh? Mungu anasema usiwe na miungu mingine.
Ila mimi mmoja.
Kwa hivyo ni Mungu. Kwa hivyo ukisema Mungu ana mtoto ni kumaanisha tena Mungu ameongezeka, amekuwa wangapi?
Hatujasema Mungu ana mtoto.
Yesu si mwana wa Mungu?
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Wangapi?
Hao sio watatu, ni mmoja.
Ni mmoja. Wacha nikupe mwalimu wangu kidogo kusalimie. Njoo msalimie dada yetu hapa kidogo, naona na mambo mazuri kabisa.
Habari gani?
Nzuri sana ndugu yangu, hali yako?
Mimi niko salama, nashukuru Mungu, nampenda Yesu, alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe?
Na mimi nilikuwa msikitini akanipeleka kanisani.
Mwaka gani?
Kabisa. Naitwa Farida.
Nini ilifanya ukapotea?
Na mimi kwetu ni Mombasa, mimi ni Mijikenda.
Kabisa Mjikenda sio ajabu.
Ndio.
Sasa dada yangu, unaonaje leo urudi msikitini? Hii mambo ya kanisa wachana nayo.
Siwezi kurudi msikitini manake unajua, wacha nikwambie hivi, unajua dini zote ziko na haki ya kwenda. Mnaona vile sasa nyinyi mnaenda mkitangaza, kila dini iko na haki ya kwenda round na kutangaza injili yao, unaona, which is very good, ni vizuri sana hivyo.
Ndio.
Sasa ndio maana tunasema kuna uhuru wa kuabudu, si ni kweli?
Kuabudu kabisa kabisa.
Sasa mimi pia vile kama vile wewe ulivyokwenda ukahubiriwa na ukasikia, lakini huwezi kuniambia nitoke, manake tayari mimi kuna vile nilihubiriwa ama niliambiwa, nikaketishwa na nikasikia kwamba roho yangu ile imani yangu ya kwamba naona nielekee hii njia, ushaona?
Subhanallah. Mimi nakuombea Mungu akuongoze kwa sababu dada yangu kutoka kwa Uislamu kuingia katika Ukristo ni kupotea kukubwa sana.
Unajua nini ndugu yangu?
Kwa sababu maandiko katika Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema na hapo waliolala katika Kristo wamepotea kabisa.
Ngoja kabla hujaendelea niseme hivi, hatupigani. Huwezi kuniambia nitoke katika Ukristo nije kwa Islamu. Kila mtu ako na haki ya kueleza.
Ni kweli.
Unaona vile ananifungulia Biblia, nifungulie Korani, kila mtu asome, tuelewe, uamue nitaenda njia gani.
Hebu niambie nini ilikufanya utoke kwanza?
Ushaona?
Kwa sababu mimi naona Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema na hapo nao.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Sasa mimi sijui nini ilikufanya.
Hebu soma tena.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. 18. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Sasa dada yangu, nini ilikutoa kule? Nini ilikupendeza kutoka kwa Uislamu kama?
Wacha kwanza nirudi katika hiyo umesema ya kwamba wale waliolala katika Kristo wamepotea, hivyo ndio imesoma. Alafu tena ukaendelea endelea hapo.
Ndivyo imeandikwa eh.
Ehe, ati wale waliopotea katika Yesu wamepotea.
Wale waliolala katika Kristo wamepotea eh.
Ndio hii hapa. Ehe.
Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Sasa unajua unapochambua Biblia, wacha let me tell you from our perspective. Unaposoma Biblia, you must look at the context.
Ndio hiyo.
Ukiangalia context, huwezi tu kuchukua mstari mmoja alafu unaanza kusema ni hivyo.
Mstari mmoja naweza kuchukua.
Soma, sema hivyo, sijakataa, lakini lazima uangalie the verses juu na the verses chini.
Hebu sikiza kidogo, Timotheo wa pili 3:16.
Timotheo, tunarudi tu
Turudi hapo kwanza.
Subiri kwanza, nataka nikuweke kwamba naweza toa hata verses moja tu peke yake.
sahi sahi. 3:16. Inasema kila andiko
Kila andiko, sio maandiko, kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao.
Kumbe andiko moja lenye pumzi ya Mungu lafaa kufanya nini?
Kufundishwa na kuonya watu makosa yao.
Ndio hiyo. So dada, sio lazima nisome Biblia mzima, andiko moja maadamu ina pumzi ya Mungu lafaa.
Lazima uangalie context.
Hiyo Biblia imesema hivyo, hayo ni maoni yako.
Lazima uangalie kila ndugu yangu, fanya hivi, tusibishane, tuongee vizuri.
Sasa ndio nikakuomba tu hapa. Hebu nisaidie hili jambo. Hapa nimetoka.
Tusibishane.
Nimeomba kitu kidogo.
Tukibishana na kuondokea.
Mimi hata sitaki kubishana.
Maanake tumekuja kuongea, si ndio? Sio kubishana.
Naomba tu sawa, na ndio sitaki kubishana. Nimekuomba kitu kidogo sana. Unieleze ni nini ilikupendeza ukatoka kwa Uislamu ukawa Mkristo. Hiyo tu ndio nimeomba. Hata sibishani.
Kwa ufupi, yani tuweza kuwa sisi hatuko sawa. Wewe mwenzetu ulitoka huku ukaenda kule.
Kuna kitu
Kile kitu ambacho kilikuvutia mpaka ukatoka huku ukaenda huku, hebu tuelezee,
inaweza tusaidia.
Okay.
inaweza tusaidia pia sisi.
Okay, wacha niseme hivi. Kwangu mimi jambo la kwanza, hii imani ya Kikristo na si ati nina okay, wacha kwa ule unyenyekevu niseme imani ya Kikristo kwanza, jambo la kwanza kile nilikuja kuelewa ni kwamba huyu Mungu ni Mungu wa uhusiano, yani relationship. Ushaona? Na ndio maana sisi tunaambiwa katika Biblia, unapoomba omba Baba yetu uliye mbinguni. Waona? Baba yetu, Baba yetu inamaanisha kama mimi na wewe huwezi kumuita yoyote baba. Huwezi kwenda kwa mtoto ukamuita baba. Utamuita baba kwa sababu sisi Waafrika kwa ile heshima. Unaona? Ile heshima, naona huyu ni kama babangu. Kwa hivyo nitamuita baba kwa sababu ya ile heshima. Lakini si kwa sababu niko na uhusiano na yeye. Unaona? Sasa kwenye Biblia mimi naona kwamba kuna ule uhusiano.
Mungu anataka uhusiano.
So katika Uislamu haukuona uhusiano wa Mungu na Waislamu,
Sikuona uhusiano manake, wacha nikueleze, sikuona
kwa sababu Waislamu hawaiti Mungu Baba.
sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Mi nasema namuita Mungu Baba kwa sababu nina uhusiano na yeye. Na huyu Mungu anataka kunifahamu na mi nataka nimfahamu zaidi.
Mungu anakufahamu, sio anataka.
Sio kwamba ananifahamu ndiyo, lakini anataka niende kwake zaidi zaidi, ya kwamba nimfahamu hata zaidi. Huyu Mungu ni nani? Unaona, huyu Mungu sio huyu Mungu wa kama headmaster kila saa anatembea na kijiti anataka kukugonga kwa sababu umetenda dhambi. Huyu Mungu ni wa upendo.
Na si ndivyo alivyo katika Uislamu. Mungu anaitwa Ar-Rahman, maana yake mwenye huruma.
Sijakataa. Sijakataa, sijakataa.
Na pia ni Mungu wa kupenda.
Na niwa hivyo.
So mimi sijaona bado mpaka saa hii sijaona kitu ambacho kilikufanya utoke kwa Uislamu kama Mkristo, kwa sababu kile unachotaja bado kiko katika Uislamu.
Lakini mimi kile nasisitiza ni kwamba sasa ndio ninakwambia kila mtu na mambo yake, hatubishani.
Sawa sawa, tumekwisha kuelewa dada. Ndivyo hivyo, kila mtu na mambo yake, tumeelewa na tumekosa ushahidi kwa dada yetu, lakini tumefikishia ujumbe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.